Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Jina lake halisi anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wa wasanii wa kike kutoka hapa Afrika ya Mashariki. Right now huwezi kusema ni namba moja au namba mbili. Kuna baadhi ya watu nikisema ni namba mbili watanishambulia, kuna baadhi ya watu nikisema ni namba moja watanishambulia. Lakini kwa numbers naona Zuchu anakuja kasi sana, so inabidi akaze buti, na Nandy amekuwa ni mtu wa kukaza buti na anapiga hatua siku hadi siku. Kuna ngoma yake moja ameifanya na Grand Mopao Mokonzi, unaweza kumuita pia Mokolo Bilanga, unaweza kumuita pia Bosi ya Mboka. Hapa namzungumzia Koffi Olomide all the way kutoka huko DR Congo, na audio ilitoka tarehe 11 ya mwezi huu wa pili mwaka 2021. Nadhani utakuwa unalifahamu hilo kwa sababu nilikujuza hapa hapa. Sasa watu wengi walikuwa wanaisubiria video kwa hamu kuona Nandy pamoja na Koffi Olomide watakuwa wameumiza kwa kiasi gani humo ndani. Nandy bana leo hii amezua mambo mengine tena baada ya kumwaga machozi alipoulizwa na moja kati ya mashabiki zake kwamba hivi kwa nini utoi video ya leo leo? Huyo shabiki anaitwa Njaule 7 alimuuliza kwamba hivi, akaweka alama ya kuuliza, kwa nini utoi video ya leo leo jamani? Watu wanaisubiria video ya hiyo ngoma kwa mkubwa sana. Nandy akamjibu kwa kumwambia kwamba, akamtag Njaule 7, material yamefutika, acha tu. Akaweka emoji za kumwaga machozi, material yamefutika. Aha, we don't know kama ni ukweli au sio ukweli, lakini hilo ndo jibu la Nandy kwamba material yamefutika. Koffi Olomide alitoka DR Congo na kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kushoot video ya ngoma ya leo leo. Audio walikuwa wamekwisha rekodi tayari, so alikuja nchini Tanzania kwa ajili ya kushoot video. Audio mwanzoni kabisa Koffi Olomide alirekod akiwa kule DR Congo, na Nandy akarekodi akiwa hapa nchini Tanzania, alafu baadaye Kimambo akaunganisha mambo yakawa sawa kama jina lake lilivyo Kimambo, akayafanya mambo yakawa sawa. Lakini baada ya Koffi kutua nchini Tanzania alikuja kwa ajili ya kushoot video, Nandy akamuomba warudie tena, warudie kufanya audio ya ngoma ile ya leo leo, wote wakiwa hapa hapa nchini Tanzania. I mean vocal ziingizwe upya. Koffi akazingua kwa mara ya kwanza, akasema kwamba ile ile ni nzuri ya mwanzo, lakini baadaye baada ya kukumvisiwa sana ikambidi Koffi akubali. Wakaingiza tena na ndo ikatoka hii version nyingine tena. Hii ni version ya pili ya ngoma hiyo ya leo leo. Ngoma ni nzuri by the way, japo naona kutokana na matukio ambayo yalitokea hapa katikati yameifanya kidogo mambo yasiwe mambo kwa upande wa ngoma. Haijaenda kama namna ambavyo mashabiki wengi walikuwa wana expect ngoma kwenda mbali zaidi. So Koffi Olomide akaingiza upya na mzigo ukatoka. Watu wengi wakawa wanaisubiria video kwa mkubwa sana. Nandy akakausha. Tukaona hakuna video, hakuna uelekeo wa video kutoka. Ilitoka tarehe 11, alafu tarehe 14 as you know masekeseke yakaanza kutokea. Tena alianza hata before tarehe 14, Harmonize pamoja na Kajala wakazua balaa, wakaweka mapenzi yao hadharani. So ngoma hiyo ikawa kama ndo hivyo tena, as you know, matukio yakitokea zile ngoma ambazo zinakuwa zimetoka, kama msanii hana nguvu kihivyo, zinakuwa haziendi mbali, matukio yanapata nafasi more than ngoma itakavyopewa nafasi. So ngoma hiyo ikawa kama imesizishwa fulani hivi, watu wengi tukahisi huenda Nandy bana akaogopa kuachia video kutokana na matukio au lile tukio la kwanza kabisa la Harmonize pamoja na Kajala. Baadaye tukaona Rayvanny pia akazua balaa pamoja na Paula, akafanya mambo, alafu tukio lake likawa kubwa zaidi more than hata kapo ya Kajala pamoja na Harmonize. Tukio lake likawa kubwa zaidi na mambo yakawa sio mambo. So watu wengi tukahisi huenda Nandy amejiongeza na kuhisi huenda kama audio imesizishwa inamaanisha hata nikitoa video hapa inaweza isiende kule ambako mimi nilikuwa nahitaji iende. Tukahisi huenda ameogopa, lakini leo hii ndo anatujuza hapa kwamba material yamefutika. Yani acha tu, hatujui kama ni ukweli yamefutika au basi naye anajaribu kutuingiza mjini, maana wasanii wa siku hizi wanayo tendency ya kutuingiza mjini. Wewe unahisi je, unahisi kitu gani hapa? Je, ni kweli material ya hiyo video yatakuwa yamefutika au la? Kama kweli yatakuwa yamefutika, nadhani Nandy atakuwa ameingia hasara kubwa sana. Alitujuza Japo hatujui kama ni ukweli, alituambia kwamba amespend more than milioni 70 kufanya ngoma na Koffi Olomide, yani mpaka ngoma kukamilika kuanzia audio, video, kumleta Koffi hapa nchini Tanzania, kushoot na video, kumlaza hotel kali na vitu vingine kama hivyo, misosi, kasoro tu vile vyombo vya pale kwake alipompeleka vilikuwa sio majaro yalikuwa mengi, so gharama za vile vyombo pale unavitoa. Lakini anadai kwamba ukipiga gharama tangu amemleta Koffi nchini na kushoot video pamoja na audio, alisema kwamba imemgharimu zaidi ya milioni 70 za Kitanzania. Ni fedha nyingi kweli kweli. Alafu material ndio hivyo tena yawe yamefutika kweli, so itakuwa ni hasara kubwa sana kwa upande wake. That's why amemwaga machozi hapo, lakini na imani hayawezi kufutika yote, au wanaweza wakamwomba Koffi kama kweli atakuwa imefutika, maana wasanii hawaaminiki, hawawezi kumwamini kwa asilimia zote. Kama kweli material yatakuwa imefutika, basi it's better amwombe tu Koffi, wamtafute director mmoja kutoka kule DR Congo aliko, au kama yuko Ufaransa basi wa record wa shoot naye video kule, alafu Nandy pia shoot akiwa hapa nchini Tanzania, alafu baadaye waviunge vipande video ipatikane. Mashabiki wanahitaji video, wanataka kuona video na walijuzwa kwamba kuna video, so wasipoona video watakuwa disappointed. Kama kweli material yatakuwa yamefutika, basi it's better wafanye hivyo kuokoa gharama, lakini kama mfuko wa Nandy umetuna, basi it's better wamuite Koffi Olomide kwa mara nyingine tena nchini Tanzania, alafu washoot naye video. Nikijaribu kusoma baadhi ya maoni ya watu hapa kwenye hii comment ya Njaule baada ya Nandy kusema material yamefutika, naona wengi wamestaajabu hapa. Mfano huyu anaitwa Official Med anasema kwamba sasa itakuwaje Nandy? Anaitwa Rika alikuja na kumtag Nandy akaweka emoji za kucheka, celebrity comments, akamtag tena celebrity comments na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna mwingine anaitwa nani huyu, Baba Kaila akaja na kusema kwamba kiki wabongo mwapenda sana kiki, si utoe video, kama ni nzuri itajieleza leo leo au wa mapenzi bana. Anaitwa Lavi anasema kwamba you mean there will be no video ya leo leo. Anaitwa Nasoro Saif anasema kwamba hivi Nandy unaishi na nani sasa hivi kimahusiano? Siko na Bilnenga jamani. Anaitwa nani huyu anasema kwamba don't give up please, akaweka emoji za machozi, I love your music. Anapenda sana muziki wa Nandy. So Nandy anatujuza hapa kwamba video ya ngoma hiyo imefutika. Hatujui kama ni ukweli au anajaribu kutupanga. We don't know. Tuendelee kusubiria tuone which is which. Jamani, maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hili jambo ambalo Nandy ameliongea kwamba video ya ngoma ya leo leo imefutika, material I mean ya video ya ngoma ya leo leo imefutika. Ila hii kufutika kwa materials ni kawaida. Hasa kadi ikipata matatizo kidogo material waga yanafutika. Nadhani wale madirectors wanaelewa changamoto ya hizi mambo. Lakini kama kweli atakuwa anatafuta tension, hatujui which is which. Tuendelee kusubiria tuone mambo yatakuwaje. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Basi tiko